Mi huwa najiwekeaga maumivu ya wiki.
Mm.
Ukiumizwa kimapenzi, najiwekeaga maumivu ya wiki. Mimi nakumbuka nishai kuachwa na mwanamke. Yule mwanamke alikuwa ameenda kusoma Uingereza.
Sikilizeni kwa makini.
Unaelewa vizuri?
Mm.
Huyu mwanamke alikuwa amefanyaje? Amekwenda kusoma Uingereza. Na kipindi hicho mimi nilikuwa bado sijashuka mashavu. Unajua sasa hivi nimeshuka mashavu.
Mm.
Kamba inakatika hivyo. Uelewa vizuri? Shikamoo nyingi mno.
Mm.
Yani shikamoo nyingi kweli mtaani yani. Huyu dada huyu nilimpenda kweli kweli. Penda mno.
Uliingia mzima mzima kabisa.
Yani niliingia mpaka utosi hadi hati ya maisha nikampa.
Du.
Unaona? Basi na yeye akaonyesha kweli kunipenda nini hivi na hivi.
Mm. Akakupokea.
Na yeye tukawa wote, unajua zile mtoto wa Mbezi Beach kwao Mbezi huko.
Mm.
Wana hela nini, nyumba ya gorofa nini, magari ndani. Umeona? Sasa akanichukua siku moja mpaka kwao nini.
Mm.
Wazazi wake walikuwa wapo, tukaingia mpaka ndani nini hivi hivi, tukakaa, akachange nguo nini, tukatoka wote. Yani anaonesha kwamba yani she don't care kwamba yuko tayari asemwe na wazazi wake kama ikitokea.
Yeah.
Lakini sasa mimi nikaamini kwamba okay, the way ninavyompenda mimi na yeye, na kweli akawa anaonesha ananipenda hivi.
Mm.
Ndo akaenda sasa kusoma Uingereza.
Mm.
Akiwa Uingereza, usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stories za kufurahisha, utakutana na stories za wasanii, stories za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out. Tunakimbiwa na wapenzi wetu kwa sababu ya maisha, sio kwamba hawatupendi, maisha, hali.
Yaani mpenzi wako anakukimbia.
Mimi nakumbuka nishai kuachwa na mwanamke. Yule mwanamke alikuwa ameenda kusoma Uingereza.
Sikilizeni kwa makini.
Unaelewa vizuri?
Mm.
Huyu mwanamke alikuwa amefanyaje? Amekwenda kusoma Uingereza. Na kipindi hicho mimi nilikuwa bado sijashuka mashavu. Unajua sasa hivi nimeshuka mashavu.
Mm.
Kamba inakatika hivyo. Uelewa vizuri? Shikamoo nyingi mno.
Mm.
Yani shikamoo nyingi kweli mtaani yani. Yaani ukiona shikamoo nyingi mtaani jua kamba ifanyaje? Kamba inakatika hiyo.
We, kamba hiyo.
Kaburi linasogea karibu. Preparation, fanya maandalizi mapema.
Du, shikamoo.
Kamba inakatika.
Mm. Shikamoo blaza.
Shikamoo kila yani mimi hamna mtu nakutana naye. Awe achana na mambo ya IPM, yani toa IPM.
Mm, kwamba maarufu.
Yani toa huko. Yani nikikutana na mtu, mbona huyu ana ndevu kama mimi lakini anaanguka.
Mm.
Shikamoo, ambaye okay. Oh, mzigo tayari ushakuwa mzito.
Mm. Hebu turudi.
Misumari kichwani.
Mm. Nataka turudi hapa uliposalitiwa na mpenzi wako miaka hiyo.
Ndugu mwandishi wa habari, kwa nini umetamani sana upajue hapa?
Mm. Nataka kidogo watazamaji wafahamu ilikuwaje.
Huyu mwanamke bwana, she was a student wakati huo.
Mm. Mm.
Kwa alikuwa amekwenda kusoma Uingereza, na mimi nakumbuka ndo ilikuwa ni mwaka, yani ndo nilikuwa nimeingia, yani nilikuwa tayari nishakuwa mtumishi wa Mungu, lakini mwanzoni mwanzoni wakati huo sijui Roshan, wakati huo ni kama nimetoka depo tu, nimepauka sana.
Mm. Wewe unapiga maji tu.
5,000 kuipata ni muujiza. Unga unga mwana. Kwa hiyo yule dada yule
Mm.
mimi nilimpenda sana kwa sababu mimi sio pretender.
Mm.
Alafu mimi sija mauhuni uhuni haya sijafanya kwa kweli. Yaani wenzangu unaona kabisa huyu ameenjoy, yani mimi mauhuni uhuni sijafanya.
Mm.
Kwa sababu yani mambo ya dini nini unabanwa banwa kwenye vyuo vya dini hivi. Ukikutana na wazee wala takurabu zina wala tukurabu zina wala takurabu zina, unarudi nyuma, leo wala takurabu zina.
Mm.
Unaona, kwa hiyo vitu vingi tumejikuta vimetukwepa kwa sababu tumekuwa shamba, kwa sababu ya kufungiwa ndani tunasoma dini.
Mm.
Kwa hiyo huyu dada huyu nilimpenda kweli kweli, penda mno.
Uliingia mzima mzima kabisa.
Yani niliingia mpaka utosi hadi hati ya maisha nikampa.
Du.
Unaona? Basi na yeye akaonyesha kweli kunipenda nini hivi na hivi.
Mm. Akakupokea.
Na yeye tukawa wote, unajua zile mtoto wa Mbezi Beach kwao Mbezi huko.
Mm.
Wana hela nini, nyumba ya gorofa nini, magari ndani.
Umeona? Sasa akanichukua siku moja mpaka kwao nini, wazazi wake walikuwa wapo, tukaingia mpaka ndani nini hivi hivi, tukakaa, akachange nguo nini, tukatoka wote.
Mm.
Yani anaonesha kwamba yani she don't care, kwamba yuko tayari asemwe na wazazi wake kama ikitokea.
Yeah.
Lakini sasa mimi nikaamini kwamba okay, the way ninavyompenda mimi na yeye, na kweli akawa anaonesha ananipenda hivi.
Mm.
Ndo akaenda sasa kusoma Uingereza.
Mm.
Akiwa Uingereza tunachati vizuri, tunaongea nini,
Mm.
akanipigia simu bwana, kalewa, kaenda club.
Kalewa.
Kaenda club huko, nasikia madude his team shema rehempari are comes on dan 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 tam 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 madude. Huyu kaenda club vipi?
Inakuwaje hii? Na sio kawaida yake.
Baby ananipigia za simu ile, baby baby, kuna mwanaume yuko hapa amenishika baby.
Mm. Mm.
Amekushika tena? Naambia hello hello, are you serious? Hello hello, sauti bei. Jamaa limepokea lizungu lina mwaga slang Kiingereza chenyewe cha ndani, yo kona he ya Rabbil alamin, niongee nini hapa ya Arrahmanir Rahim.
Mm.
Ikaanza kuniuma sana. Asubuhi yake akanipigia simu, nikaambia kilitokea nini jana, akanieleza nilikwenda club na rafiki zangu nini na nini, lakini nikaanza kuona changes.
Mm.
Changes nikaanza kuziona. Akaniambia siku moja sijui nimtumie hela, mi hela sina. Nikapambana sana kutafuta hela nimtumie, nikawa nashindwa, sina hela, umeona.
Umtumie Uingereza.
Lakini baadaye akaja akaniambia, bwana, mama ameniambia ili uwe na mimi lazima uwe na nyumba,
Tu.
ili uwe na mimi lazima uwe na nyumba.
Kauli ya mama yake hiyo.
Kauli ya mama, yeye anavyoniambia kwamba mama yake ndo kamwambia hivyo, huwezi ukadeti na maskini.
Mm. Huwezi kudeti na maskini.
Ili uwe niwe na yeye lazima niwe na nyumba.
Du. Kuna namna uliumia?
He, niliumia, sikulala siku tatu kaka.
Du.
Mimi huwa najiwekeaga maumivu ya wiki.
Mm.
Ukiumizwa kimapenzi najiwekeaga maumivu ya wiki. Yaani niumie wiki alafu iishe.
Hii wiki unakuwa huko nyumbani ama sometime natoka?
Unatoka ukiwa nyumbani unaweza ukanywa Panadol. Unatoka unakwenda baharini. Mara nyingi bahari inasaidia sana.
Mm.
Ukiumizwa nenda baharini. Kaa kwenye bahari, angalia mawimbi. Kuna namna Mwenyezi Mungu ametengeneza akili zetu mifano ya bahari.
Mm.
Yale mawimbi yanavyokuwa yanaenda hivi, yanaenda hivi, yanaenda hivi. Sometimes unaweza ukashout. Sababu si unakuwa na uchungu, unaweza ukalia kwa nguvu.
Mm.
Kwa hiyo ile sauti inakuwa tu katika yale maeneo nini, machozi yanakutoka hivyo. Kwa sababu huwezi ukajua kwa mtu ambaye Mungu akupanga uishi naye.
Pole sana. Mm. Hatima yake ilikuwaje?
Hatimaye nikakubali matokeo.
Mm.
Akawa yeye alivyoniambia tu, kwa sababu mimi naamini Mungu tu alinipa hekima toka zamani ya mambo fulani, sio yote.
Mm.
Mimi naamini mwanamke akikwambia no, lazima ukubali hiyo no.
No, usiwe king'ang'a.
Mambo ya king'ang'anizi hiyo hapana.
Mm.
Mwanamke aropoki. Yaani akishakwambia sikutaki, sikupendi, naomba uniache niendelee na maisha yangu, mwache.
Kwamba wewe sio level zangu.
Wewe sio level zangu, wewe sio type zangu, mwache. Yaani mwache tu. Una kitu cha kumwambia kipya, sio kiuno, sio chochote kile. Umeona, sio komwe hilo, sio yani yeye kashakuona huna vigezo tena.
Mm. Da.
Kwa hiyo unatakiwa ukubali kuumia, kumwacha. Yaani muachane bwana, sawa. Usimpige wala nini.
Mm.
Mwambie sawa. Wala usimwambie umenipotezea muda wangu. Ni aibu mtoto wa kiume kumwambia mwanamke umenipotezea muda wangu. Aibu.
Ni aibu.
Yaani mwanaume aliyefundwa na anayejitambua huwezi ukamwambia mwanamke umenipotezea muda.
Mm.
Anayepotezewa muda ni mwanamke, sio mwanaume.
Sio mm.
Wewe unatakiwa ukapambane kutafuta hela ili utengeneze heshima yako ya kesho. Kwa sababu hakuna mwanamke anaweza akakuacha kama una maisha.
Okay. Sasa kwa mfano labda unakuta uliachwa.
Sasa mimi niliachwa kwa sababu ya maisha. Si nimeambiwa bwana hawezi kuwa na mimi mpaka nyumba.
Mm. Urofa.
Anataka nyumba. Kusema nyumba gani, lakini anasema anataka nyumba.
Mm.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stories za kufurahisha, utakutana na stories za wasanii, stories za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa Ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.